Leo tunaangazia waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki hii leo yuko katika kaunti ya Garissa ambapo anafanya mkutano na wakuu wa usalama eneo hilo, huku swala la kufunguliwa tena kwa mpaka wa Kenya na Somalia likitarajiwa kuangaziwa.
Naam, kwa hivi sasa mtazamaji, tunaarifiwa kwamba sheria mpya ya wakimbizi ambayo inatambua hadhi yao pia itazungumziwa. Kwa hivi sasa tunaungana naye Faisal Abdurrahman mubashara kutoka Garissa tujuze mengi zaidi. Faisal, kama unatupata, muda mchache uliopita tumemwona waziri huyo wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki akitoka katika uwanja wa ndege wa Wilson hapa jijini Nairobi. Je, tayari keshafika na ni masala gani ambayo yatazungumziwa?
Naam, shukran sana. Ulivyosema tu, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameweza kufika katika kaunti ya Garissa hivi tunavyozungumza. Yuko tu maziara ya ziara ya kufika katika maafisa wa gereza, vile vile kukaa na kufanya mkutano wa faragha na wakuu wa usalama. Lakini taarifa ambalo tumeweza kupata kutoka afisi yake ni kwamba waziri ameweza kuzuru kambi tofauti tofauti ya maafisa maalum ambao wanapambana na ugaidi katika sehemu hii ya eneo la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa, ikilinganishwa kuwa kaunti hii inampakana na nchi jirani ya Somalia. Na ameweza tu kwenda kuwapongeza maafisa hao wanaopambana na ugaidi, manake taarifa ya kijasusi ambayo tumeweza kupata ni kwamba maafisa hao wameweza kusimamisha ama kutimua shambulizi kadhaa ambaye ingeweza kuleta maafa zaidi humu nchini. Mwezi jana tu maafisa hao wameweza kushika na kuleta katika makao makuu ya Garissa risasi zaidi ya 3,000 pamoja na RPGs ambayo wagaidi ambao walikuwa wanataka kutumia na wameweza kuingiza katika nchi jirani ya Somalia ili waweze kuleta na kutekeleza shambulizi zaidi. Na taarifa ambayo tumeweza kupata ni kwamba waziri tayari saa 12 asubuhi ameweza kufika katika kambi hizo za maafisa wa kitengo maalum ya kupambana na kigaidi, na ameweza kuwapatia heko na kuwashukuru na kuwapatia motisha kwa waweze kuendelea na kazi hiyo. Vile vile waziri anatarajiwa kuja kufanya mkutano na wakaazi pamoja na viongozi wa kaunti ya Garissa ili pia kuzungumzia mambo kadhaa ambayo ikiwemo kufunguliwa kwa boda ama mpaka wa nchi jirani ya Somalia na kaunti ya Garissa ili kuboresha biashara ya kaunti hii ama nchi hii na nchi jirani ya Somalia. Vile vile kuna ile mjadala ambayo yuko mezani kuhusu kuinuliwa hadhi ya wakimbizi katika kambi za Dadaab ili kuwapatia cheti ambayo inaweza kuwafanya wao waweze kujulikana zaidi na kuwapatia nguvu zaidi, wasiwe wanapata shida katika safari zao wakati wanapotembea katika sehemu hii ya nchi. Mambo mengi ambayo yanatarajiwa katika ziara yake waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki. Hapo baadaye tutaweza kuwatayarishia taarifa kemkem watazamaji wetu kumradhi Hassan na Lulu pale studioni. Nitaweza tu kuliwachia hapo na kusubiri mengi kutoka waziri wa usalama pindi tu atakapofika hapa na kuzungumza na wakazi pamoja na viongozi katika sehemu hii ya FTC kaunti ya Garissa.
Naam, Faisal, kama unatupata vizuri, je, imeweza kubainika ni wapi waliweza kutibua mashambulizi hayo maafisa wale ambao wameweza kutuzwa hii leo?
Naam, tuliweza kuarifiwa kwamba waziri ameweza kufika. Manake kukujuza tu ni kwamba wiki tatu tu zilizopita maafisa hao wa kupambana na kigaidi wameweza kuhakikisha kuwa vifaa na silaha ambazo zinaingizwa kutoka nchi jirani ya Somalia ili kuleta katika nchi yetu ya Kenya kupitia mipaka ya Somalia wameweza kutimua na kuhakikisha kuwa silaha hizo Hazitafika katika makao makuu ama nchi yetu ya Kenya. Manake wameweza kushika silaha nyingi na vifaa ambazo wagaidi wameweza kutumia ili kutekeleza shambulizi kadhaa katika sehemu hii ama nchi ya Kenya. Na waziri na wameweza kutuarifu kuwa ni kwamba shambulizi haya yangeweza kuleta maafa zaidi kama ingeweza kutekelezwa katika nchi yetu hapa ya Kenya. Ndio maana ameweza kufika na kuwapongeza maafisa hao ili waweze kuendelea na kazi hiyo mzuri ambayo wanafanya katika sehemu hii ya mipakani kaunti ya Garissa.
Naam, shukran sana Faisal Abdurrahman ukiwa katika kaunti ya Garissa. Bila shaka tutakuwa tunarejea kwako hapo baadaye tujue ni vipi ambavyo ama ni nini haswa kitakachokuwa kinaendelea katika mkutano huo na misururu ya mikutano mingine ambayo atakuwa anafanya waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki. Na